Kwa kupewa nafasi hii. Mimi nimefurahi sana kuja hapa. Meta ndo shule ambayo mimi nilisoma, na wakati nasoma michezo ilikuwa juu sana. Ningependa kwanza mwalimu wangu wa michezo aje hapa. Kuna story hapa nzuri sana nataka niiseme. Huyu bwana alikuwa mwalimu wetu wa michezo, mwalimu Wangoka. Kulikuwa na mwalimu wa michezo kabla yake, alafu akaingia yeye. Sasa alivyoingia huyu mwalimu tulimbatiza jina la Ferguson. Kuanzia hapa shuleni alikuwa anaitwa Ferguson. Vijana sikilizeni niwaambie ninyi watoto mko sasa hivi. UMISETA ya kitaifa ya mwaka 1999 ilifanyika Tanga. Kuna mchezo ulikuwa kama sio nusu fainali, robo fainali, sikumbuki sana. Lakini ilikuwa kati ya Tanga, yani kati ya Nyanda za Juu Kusini ambayo ndio Nusu fainali ilikuwa ambayo Mbeya ipo, na kanda ya Mashariki.
Nusu fainali.
Kanda ya Mashariki ikiwa inaundwa na Morogoro na Dar es Salaam. Wachezaji wengi wakubwa, shule nyingi zilikuwa zinavuma sana ziko Dar es Salaam. Kwa hiyo tukakutana pale. Ile kanda ya Mashariki ilikuwa inaundwa na mtu mmoja akiitwa Heli Morris, alikuwa mchezaji mmoja kutoka Morogoro, alikuwa tishio na baadaye kaenda ligi kuu akawa mfungaji bora mwaka 2002. Baadaye akachukuliwa na Yanga. Kulikuwa na Chini ya Kipingu.
Chini ya Kipingu.
Walikuwepo wakina Kaseja hawa, Juma Kaseja, Niko Nyagawa baadaye akawa nahodha wa Yanga na wa Simba na wachezaji wengi wengi sana. Ile mechi mpaka dakika kama ya 70 kwenda 80, kanda ya Mashariki wanaongoza 1-2 bila. Mwalimu akamsimamisha mtoto mmoja kutoka form 1, anasoma Meta form 1. Akamsimamisha yule mtoto, akafanya mabadiliko. Alivyoenda mtoto akapiga hat-trick, alipiga goli 3. Tukashinda 3-2, tukaingia finali. Sasa ule mwaka ndo mwaka ambao Ferguson aliwaingiza wakina Solskjaer na Sheringham kwenye finali ya ligi ya mabingwa na Bayern Munich. Wakafunga goli 2 dakika ya 90. Kwa hiyo Ferguson alitengeneza legacy ambayo mwalimu pia akaitwa Ferguson kwa ajili hiyo. Kwa hiyo Meta kwa wakati ule ilikuwa moto sana kwenye mpira, michezo kwa ujumla. Ilitoa mwanariadha ambaye alikwenda mpaka Jumuiya ya Madola, Luiza John, mdada fulani hivi, mpaka alikuwa baadaye akaja kuwa mwalimu wa timu ya taifa ya riadha, Luiza John Meta. Meta ilitoa wachezaji kama kina Prince Kasonso, wakina Nebo Bukumbi, wakina Samson Mwamanda. Hawa wanaozungumza wote timu ya taifa na wamecheza Yanga na Simba katika nyakati tofauti. Wakina Dani Mrwanda, lakini pia wana muziki kama wakina Bahati Bukuku. Mimi Bahati Bukuku nimesoma darasa moja hapa. Bahati Bukuku aliimba nyimbo za kwaya, lakini wana muziki wa hip hop wakina JD wanaimba R&B, wakina Soggy Doggy alikuwa hapa pia, wakina Castro Komba Kazti yule na Kuhitaji walikuwa hapa pia. Kwa hiyo ilikuwa tumekamata kote kote, ukizungumza Meta kila sehemu Meta ina watu wengi sana. Kwa hiyo kwa kitendo hichi ambacho wamefanya sasa hivi kurudisha Meta na kuirudisha shule kwenye michezo ambako hasa ilikokuwa ni jambo zuri sana. Nimemzungumza mwalimu Wangoka sasa hapa, nimesema kuna mwalimu zake alimtangulia akaitwa Mnyawami. Kuna mwanafunzi mmoja tulikutana naye kwenye UMISETA, alikuwa anasoma Sumbawanga, akatusumbua sana. Wachezaji wa Meta wakina Ngade Chabanga, ambaye naye Ngade Chabanga baadaye akaenda Yanga. Akamwambia mwalimu Mnyawami kwamba huyu mwanafunzi anatufaa kwenye shule yetu. Kwa hiyo alichukuliwa Sumbawanga kuja kusoma hapa kwa ajili ya mpira. Kwa hiyo huyu kijana ambaye katoka Zanzibar, uelewe kwamba kuna wenzako walishafanyiwa hivyo zamani. Alitoka Sumbawanga kuja kusoma Meta kwa ajili ya kucheza mpira, Prince Kasonso. Baadaye akaitwa Cloud Makelele kwa sababu ya alikuwa anafanya role fulani kama Makelele, lakini alikuwa fundi zaidi ya Makelele, mguu wake alikuwa mjanja sana. Kwa hiyo walimu nawapongeza sana kwa mnachokifanya na natoa wito kwa hao wote ambao nimewataja hapa. Wale wote waliopita Meta. Jamani, Meta inawahitaji. Tulete tuwasaidie hawa watoto kwa kile chochote ambacho tunacho na siwafikie malengo. Mimi kwa niaba ya Azam Football Club tutaleta mipira mitano kwa ajili ya kuwasaidia hawa vijana kufikia ndoto zao kwa namna moja au nyingine. Na tunaomba watoto ufuateni ya mwalimu wenu. Walimu wengi wapo hapa. Sijui mwalimu umeshastaafu kwenye mambo ya mpira, michezo.
Ni staff tu nani, lakini
upo shuleni, lakini bado una mawazo, unaweza kuwasaidia.
Hayaishi hata.
Kwa hiyo vijana wangu nawaomba mtie jitihada. Kuna wenzenu walipita hapa na wakafanikiwa, wamecheza mpaka timu ya taifa. Na nyinyi fanyeni hivyo mnavyoweza kufanya na mfike huko mbali kabisa. Dani Mrwanda, anamkumbuka na Dani Mrwanda? Mmemsikia nyinyi? Dani Mrwanda pia katoka hapa. Kacheza Yanga na Simba timu ya taifa pia, kacheza mpaka nje ya nchi kote huko kwingine sehemu nyingi mbalimbali. Kwa hiyo wekeni bidii muweze kufanikiwa malengo yenu na asanteni sana.